Yes, karibu tena katika episode nyingine ya SheriaTalk with Hamza Lule ambayo inakujia kupitia platform ya SNS. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanahusiana na hakimiliki. Ni mara ngapi umekutana na neno au uwepo wa maneno ya copyright kwenye kazi yoyote ambao umekuwa ukikutana nayo, aidha kazi ya muziki, tamthilia au hata filamu? Sasa leo tuko hapa kuchambua kwa undani na kuelezea machache ambayo yanaweza kukupa faida kuhusu swala zima la copyright, na hili litaweza kutoa nafasi na darasa huru sana kwa watu ambao wanahusika na kazi za sanaa na za fasihi. Hapa tukiwajumuisha watu wa filamu, wanamuziki, waandishi wa vitabu na hata watengenezaji wa kazi zingine za sanaa. Sasa wengi wamekuwa hawaelewi dhana nzima au concept ya copyright. Copyright ni ile tunazungumzia, ni ile haki ambayo anapewa msanii au mwanafasihi au mtengenezaji wa kazi ya fasihi au kazi ya sanaa. Sasa ile haki ambayo unapewa ya wewe kuitumia ile kazi yako, kuilinda, kuisambaza na kuitumia kwa njia yoyote ambayo itakupatia faida na wewe kuweza kupata haki yako ya kifedha, monetary value, hiyo ndo inakuja kwenye dhana nzima ya copyright. Sasa hakimiliki ni swala ambalo limekuwa kubwa sana, limeleta issue nyingi sana. Wengi wanalielewa, wengine hawalielewi. Tumeona kumekuwa na kilio kikubwa sana cha hakimiliki ya sasa kwa wanamuziki na watu wa filamu. Nchini Tanzania swala la hakimiliki linaweza kuzungumziwa au linalindwa na sheria ya Copyright and Enabling Act ya mwaka 1999 ambayo imefanyiwa marekebisho na sheria, mabadiliko ya sheria ndogo ya mwaka 2019, sheria namba 3. Sasa unapoanza kuizungumzia mustakabali mzima wa hakimiliki, basi umeweza kuainishwa kwenye sheria niliyokutajia hapo. Lakini pia kuna society ambayo imeanzishwa kabisa kwa ajili ya kuweza kuwalinda watu wenye hakimiliki juu ya kazi zao mbalimbali za sanaa. Na hii sio nyingine, ni Copyright Society of Tanzania. Kwa kifupi ni COSOTA. Hii ni ile ambayo jamii au taasisi iliyokuwa chini ya mwamvuli wa serikali ambayo inaweza kuzungumzia na kutoa ufafanuzi na usimamizi na jinsi gani watu wa wasanii na watu wa fasihi wanaweza kulinda haki zao chini ya mwamvuli wa COSOTA. Sasa baada ya kuweza kupata maana ya kujua hakimiliki ni nini, sasa tuweze kujua, je, ni kazi gani ambazo zinaweza kuwa zinalindwa chini ya sheria ya copyright au sheria ya hakimiliki. Kwanza, hii sheria imegawanya kazi katika mustakabali wa mwamvuli sehemu mbili. Kazi ambazo zitakuwa zinaweza kulindwa imezungumzia kazi za literary works. Hapa tunaweza kuzungumzia vitu kama fasihi mbalimbali ambazo zimetengenezwa, zinahusisha kazi ambayo mtu ameitengeneza akiwasilisha. Lakini pia imezungumzia artistic work, kazi za sanaa. Hii ina include pia mpaka applied art. Sasa ukiweza kupana kwa upana, hivi ni vitu viwili ambavyo vinalindwa. Kwa lugha nyepesi na lugha rahisi sana ambayo kila mtu aweze kuelewa ni kwamba kazi ambazo zinalindwa, hii inaweza kuwa filamu, tamthilia, inaweza kuwa music, wimbo ambao umerekodiwa, inaweza kuwa riwaya, kitabu, chapisho la journal, labda pamphlet, mtu ameandika lecture yake sehemu au ana address kitu sehemu, anafundisha watu, kazi yake ambayo ameiandika fomu ya writing, anaweza kulinda. Huyu mtu unazungumzia pia unaweza kulinda vitu kama computer programs, hizi app mbalimbali ambazo umedesign unaitumia kwa ajili ya kitu fulani. Unaweza kulinda pia artistic work mbalimbali kama uchongaji wa kitu, kazi zote ambazo zinahusiana na geography. Hapa tukiuliza vitu kama plan, maps, sketches mbalimbali. Hizo ni kazi ambazo zinaweza kulindwa chini ya mwamvuli wa hakimiliki nchini Tanzania. Ukienda mbali juu ya sheria hii inavyodadavua, inamaanisha kwamba mtu leo akiwa ametengeneza ramani yake juu ya kitu fulani, hii ramani hii ikihusiana na geographical issues, anaweza akailinda na anaweza akaisajili COSOTA na ikapata mwamvuli wa kisheria na kuweza kuwa na nguvu kisheria. Lakini pia mtu anaweza akawa ametengeneza wimbo wake, wimbo una hit au hauja hit, akausajili, akaulinda pia. Mtu anaweza akawa ametengeneza filamu yake ikawa ikaenda sokoni, akailinda pia kwa kuweka copyright. Pia mtu anaweza akawa tunasema mtu labda ametengeneza picha nzuri akailinda pia.
Sasa ni mwamvuli wa vitu vingi ambavyo mtu anaweza akalinda. Mtu ametengeneza beat sehemu, akaitengeneza ikawa recording pale, anaweza akailinda. Sasa hii ni sehemu ambayo inakupa kwa upana vitu gani vinalindwa na vitu gani havilindwi. Sheria inakuja na kujipambanua zaidi na kusema kwamba no, chini ya haki miliki huwezi kulinda vitu kadhaa. Sasa sheria inatuambia kwamba huwezi ukaja leo ukasema unaweza kulinda laws, sheria, decision za mahakama, ukasema wewe unahitaji upewe haki miliki nazo, hizi ni za kwako. No. Sheria, maamuzi ya mahakama ni vitu ambavyo huwezi kuviprotect na kusema vya kwako. Taarifa za habari, breaking news hizi, kare, yani habari imetokea, kwa mfano imetokea ajali, ukaripoti, ukalinda. No. Na ndio maana tukiwa tunaangalia habari moja hiyo hiyo unaweza kuta imetolewa sehemu chombo cha habari A, B na C, lakini kati ya wale wote hakuna mtu yote atakayesema kwamba copyright mimi nina haki miliki juu ya hii habari. Hapana, huwezi kusema una haki miliki juu ya habari. Pia kitu gani kingine kwa mujibu wa sheria inavyoelezea huwezi kukilinda unless ukibadilisha kuwa kwenye form nyingine. Huwezi kulinda concept. Una concept fulani ukasema no, naenda kuisajili hii. No, iweke kwenye modality nyingine itakuwa sahihi. Principles huwezi kusema unalinda hizo. Idea pia. Sasa mpaka sasa tumeweza kuona ni vitu gani ambavyo vinaweza kuwa protected na sheria na vitu gani ambavyo haviko protected na sheria, na tumeweza kujua hakimiliki ni nini, na kwa kiasi hicho tumeweza kutofautisha kipi kinaweza kulindwa na kipi hakiwezi kulindwa. Hii ni sehemu ambayo ya kuweza kutambua kipi kinalindwa na kipi hakilindwi ni sahihi na kinahitajika kueleweka zaidi ili uweze kujua kipi kitakusaidia wewe na kipi kinakufanya wewe kama msanii au mtengenezaji wa kazi yoyote ya sanaa kuilinda kazi yako. Sasa kazi imeshatengenezwa, na kazi ikishatengenezwa ikawa imesajiliwa COSOTA na ukapewa cheti cha hakimiliki au umiliki wako ukawa umetambulika rasmi, huyu mtu anakuwa na haki gani? Hapa kimsingi kabisa, kwa mujibu wa sheria, huyu mtu anaweza kuwa na ana haki kuu za msingi mbili, ambazo ya kwanza ni economic right, ambayo basically hii iko kwenye mfumo wa monetary value, yani kipesa, anaweza kupata faida gani kwa kazi yake. Sehemu ya pili tunaweza kuizungumzia ambayo inaitwa kama moral rights. Kwenye moral rights tunazungumzia pale mtu anaweza kuclaim nini kwenye moral right. Sasa tuanze kwa kuangalia kwanza issue ya kwanza ambayo ni economic rights. Ukishakuwa na kazi yako umeisajili, una haki nayo ya kufanya vitu vifuatavyo. Unaweza ukaiproduce, ukaizalisha. Ina maana kama ulikuwa na copy moja unaweza kutengeneza more copy, ukawa na copy 500, 400. Ndio hii tumekuwa tukimesikia kwamba anaenda kugonga copy za kazi yangu kwa ajili ya kuuza. Ndio hapo unaposikia kwamba mwanamuziki ameuza copy 4000, 5000. Ndio hapo unapoweza kusikia kwamba mwanamuziki ameweza kufikia platinum nini, mauzo amefikia hivyo. Ni kwa sababu huyu mtu ana haki na kazi yake na ameproduce. Ana haki ya kudistribute. Sasa hapa ndio unapokuja kwamba msanii ametoa wimbo kwa mfano, amerekodi studio fulani SNS, lakini anataka kuuza. Sasa wewe unatumia mtandao A, lakini huyu mwanamuziki yeye amepeleka wimbo wake mtandao B. Ndo anapokuwa na haki ya kudistribute. Kazi ni ya kwangu, kwa hiyo nani atahusika? Nimpelekee mdosi au nimpelekee nani? Sasa yeye ndo ana uhalali. Kwa hiyo anaweza kuweka platform A, kazi yake anaweza kuweka platform B au platform C. Hii ndo tunaita economic right based on distribution right. Pia huyu mtu ana haki ya kufanya performance. Huu wimbo ni wa kwake, anaweza akauperform jukwaani, anaweza akafanya watu wakaona. Ndio unapoona msanii fulani yupo kwenye jukwaa fulani akionyesha wimbo wake au akiimba wimbo wake. Anaweza kufanya kitu kinaitwa public exhibition, maonyesho ya umma haya, kwamba jamani, na wimbo wangu mnaweza kaja tukauona, tunauzindua sehemu fulani, karibuni muone. Hii right haija emanate from nowhere, hapana. Hii ni economic right ambayo iko based kwenye copyright ya kazi yake ambayo amefanya. Pia anaweza akafanya rental, akakodisha, akampa mtu akawa anaikodisha kazi yake, akapata fedha kupitia kazi yake. Hiyo ni haki yake ya kimsingi kabisa ambayo yeye anayo. Kwa hizo ni miongoni mwa economic right ambazo mmiliki wa wimbo kwenye copyright anazo. Anaweza pia akatransfer kazi yake, anaweza akampa mtu Itaiangalia mbele kidogo, anaweza akatoa license, anaweza akafanya assignment. Sasa hizi tutaziangalia mbele. Hizi ni haki ambazo unazo baada ya kuwa umethibitishwa kwamba kazi ni yako na una copyright, haki miliki za hiyo kazi yako. Sasa tuje kuangalia haki ya pili ambayo kimsingi hii tunaita moral right. Hii inampa mmiliki wa kazi ya sanaa haki za kimsingi kuu mbili. Hizi kazi kuu za kimsingi kwamba inampa haki ya kwanza kuclaim ownership. In case umetokea dispute, mgogoro umeeminate kwamba anasema no, wimbo ulioiti, wimbo umeiti labda wimbo fulani kwamba SheriaTalk wimbo ni wa kwangu. B anasema kwamba huu wimbo sio wa kwako. So kupitia copyright mmiliki anaweza kuclaim ownership na akathibitisha kwamba yeye ndio mmiliki. Hiki ni kama kile ambacho tulikuwa tumeelezea kabisa kwenye episode zetu za mwanzoni kabisa, copyright, ambayo kesi ilikuwa inawahusu ma legendary wawili, Hamisi Mwinjuma na Ambwene Yesaya dhidi ya kampuni ya simu. Sasa wale walienda wakaprove ownership kwa sababu kazi ni ya kwao, na waliweza kufanyaje? Walisajili. Haki ya pili inampa kupitia moral right, anapata haki moja ambayo wanaita kuseek relief au kuobject. Hapa ni pale ambapo kazi yake inatumika bila ya yeye kutambua au kuhusika kwenye usambazaji, uzalishaji au matumizi ya hiyo kazi. Sasa huwezi ukawa unakuja tu from nowhere ukasema no, this is my work na nahitaji hii work isitumike, ukamstop mtu kutumia au ukataka relief kupitia ile kazi. Hauwezi kupata relief from nowhere mpaka uwe ni mmiliki wa hiyo kazi. Na umiliki wa hiyo kazi tunaozungumzia hapa ndio hiyo tunaozungumzia moral right. So hiyo ndio kitu ambacho unaweza, haki za msingi ambazo anaweza kuwa nazo mmiliki wa kazi ya sanaa. Sasa baada ya kudadavua na kuelewa vizuri sana kimsingi kwa hizi haki mbili ambazo ni major rights na ndo kazi kubwa na haki za kimsingi za huyu msanii ambaye amevuja jasho kutengeneza kazi yake, tunazipata hivyo na zinaeleweka hivyo. Sasa baada ya kuangalia kwa undani kidogo hizi haki mbili za kimsingi, tuangalie kwenye umiliki wa kazi. Tunawezaje kumiliki kazi? Kazi yako ya sanaa ambayo unahitaji iwe na haki miliki, unaweza ukaimiliki peke yako ikiwa hiyo kazi umeitengeneza mwenyewe, ambayo tunaita sole ownership. Sole, yani wewe mwenyewe ndio unaimiliki. Inaweza kuwa joint ownership, hii kama wanamiliki watu wawili. Kwa mfano kwenye kesi ambayo ilikuwa very famous ambayo tuliongelea mwanzoni ya Legend AY na mbunge Hamisi Mwinjuma, hii ilikuwa imebase kwenye joint ownership, ni kazi walikuwa na kazi wanazimiliki kwa pamoja. Sasa mkiwa mna kazi mnazimiliki kwa pamoja, mtazisajili zikiwa zinamilikiwa kwa pamoja hizo kazi zenu. Na kazi zenu mkiwa mmesajili na mnazimiliki kwa pamoja, nyinyi kwa pamoja ndio mtakuwa na haki. Kama umesajili solo, basi pale kwenye COSOTA kusuluhu ya the website kuna form ambayo unaijaza wewe solo, au unaweza ukajaza mkiwa kama joint ili kupewa haki yenu ya pamoja kuhusu hiyo kazi. Na maana malipo yoyote yatakayokuja kuhusu kwa hiyo kazi, basi mtagawana nyinyi kutokana na makubaliano yenu yalivyo, lakini mtatambulika mnaimiliki hiyo kazi kwa pamoja. Ukiachana na swala la umiliki wa kazi, ishu nyingine ambayo pia ni muhimu sana unapaswa kuielewa, ambayo swali limekuwa likijiuliza, je, kazi yangu itadumu kwa muda gani? Je, kazi yangu itakaa chini ya mikono ya sheria kwa muda gani? Kazi yangu italindwa kwa muda gani? La hasha. Punguza wasiwasi na shaka. Kazi yako ni mali yako, na kama kazi yako ni mali yako, basi sheria inakupa nafasi kwamba kazi yako italindwa lifetime, kwa muda wote wa maisha yako ambao wewe utakuwepo hai hapa ulimwenguni na ukifurahia matunda ya dunia. Sasa katika muda wote ambao wewe utakuwepo duniani, basi kazi yako italindwa kwa wakati ule wote, na italindwa tena miaka 50 baada ya wewe kufariki. Sasa hapa ndo unapojiuliza why Bob Marley amefariki zamani sana, lakini no one anaweza kaja leo akatumia Redemption Song kwa njia anavyotaka yeye. Nani anaweza akatumia Africa Unite kwa vile anavyotaka yeye? Nani anaweza akatumia Three Little Bird kwa vile anavyotaka yeye? Sasa tangu amefariki kwa Ingekuwa Tanzania ile kazi yake inakuwa protected for 50 years tangu amefariki. Na maana mimi leo nikisajili kazi yangu ya SheriaTalk, ikawa nimesajili hapa, nikawa na haki zote, hakimiliki zote, basi hata kama nikifa kazi yangu italindwa kwa kipindi cha miaka 50. Na sheria iko wazi sana, ukisoma inasema kwamba the law of succession will apply mutatis mutandis kwenye haya mambo ya copyright. Ina maana kwamba mimi nikifariki, sheria za urithi zitatumika juu ya mgawanyo na issue ya kazi yangu. Kwa mfano ukiangalia fomu ambayo inatolewa kwenye website ya COSOTA ina indicate kwamba unavyojaza pale una identify beneficiaries kwenye swala la inheritance. Kuna watu kama watano pale wanatakiwa wajaze. In case umefariki sasa, wale ndio watakuwa wako entitled na mrabaa wako kwa kile kipindi cha 50 years after your death. Kwa hiyo after departure, after demise, no, watu wataendelea kuenjoy matunda ya kazi yako na ubunifu wako pasipokuwa na shaka. Lakini hii inatofautiana kidogo na kazi za applied artistic work. Hizi kazi za applied artistic work zenyewe zina last for 20 years. Na unapozungumzia swala la kufariki kwenye kazi ya joint ownership, kwamba nikifa mimi itakuwaje, ndio itaanza kuhesabiwa 50 years? No. Joint ownership inasema kwa mfano nikifa tunamiliki watu wawili, then mimi nikafariki, ile kuna mwingine amebaki, protection itakuwa mimi ya kwangu itaendelea mpaka mimi ambapo nitafariki ndio ita start count. Kwa hiyo kwenye ownership kuna joint inaelezea vyake, solo inaelezea vyake, na kwenye applied artistic work inaelezea vyake. Na hisi hapa tumeelewana vizuri sana kuhusu duration na ownership. Ni kipengele muhimu sana ambacho natakiwa kukielewa, na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kutoa darasa huru kubwa zaidi kwa wasanii waweze kutambua haki zao, basi hii ni chance ya kuweza kuelewa vizuri kabisa duration, ownership na nature ya ownership ilivyo na inavyofanya kazi kisheria. Jambo hili halitoki from nowhere, liko stipulated clear kabisa under the laws na linafanyiwa kazi vizuri kabisa na COSOTA kama ambavyo imeainishwa. Sasa kuna haki za kimsingi. Kabla ya kuangalia haki zingine za kimsingi, kuna baadhi ya kazi zinatoa chance ya free use. Yaani hizi mtu anaweza akazitumia bure bila kuomba authorization kutoka kwa mtu yeyote mmiliki wake. Kwa mfano, private use, matumizi binafsi ya wimbo. Kwa mfano wimbo umetoka, wimbo una hit, una bang, mimi nausikiliza nyumbani kwangu, sihitaji kibali kutoka kwa mtu. Ile ni free use. Kwa sababu naitumia ile kazi free use bila authority, bila kibali, na sitavunja haki ya mtu kwa sababu nautumia mwenyewe private. Uko kwenye gari yako nzuri unaendesha, unasikiliza hip hop yako nzuri, unasikiliza R&B nzuri, unasikiliza singeli, that is private use. Lakini kwenye issue ya hizi literary work, kwa mfano mtu ameandika dissertation, kwa wale watu wanaosoma sheria they know this thing. Dissertation, unapotaka kutumia kazi ya mtu mwingine ili upate free use, unataka kuquote kitu, unatakiwa ku acknowledge kwa kuonesha authority, kwa kumtaja pia author wa ile kazi. Kwa mfano unaweza kaandika kwamba 1 2 3, lakini hii nimetoa kwa Chinua Achebe. Kwa hiyo haujavunja any copyright yoyote pale, sababu umemtaja author wa ile kazi na umemacknowledge pale. Ishawahi kutokea one professor alikuwa German, alipoteza PhD yake kwa sababu alikopi kazi sehemu, lakini hakuweza kuidentify au kuwatambua vizuri na kuweza kutoa ku acknowledge au kumention author wa ile kazi kwa kiasi chake. So kwa watu ambao wanafanya dissertation, research work au paperwork zingine, ni vyema kama umequote sehemu ili upate free access ya hiyo kazi bila shida za copyright ikakusababishia kulipa mafidia, ni vyema umtaje author wa hiyo kazi. Walimu wanapokuwa wanafundisha wanatumia literary work ya mtu yoyote, ikiwa ni pamphlet, books, journal. Wanachotakiwa kupaswa ni kumtaja tu author. Kwa mfano according to, labda unasema according to Chinua Achebe, according to Ngugi wa Thiong'o. Hii sio shida, haujavunja right yoyote pale ambayo ipo pale kwenye ile kazi yake. Kwa mfano unatumia dissertation ya kwangu, kasema according to Hamza Yusuf Ibrahim Lule on his paper Tension Between State Sovereignty and Humanitarian Intervention ambayo ilikuwa published katika University of Dodoma 2014, ikiwa part ya degree, haitakuwa na shida, lakini kinyume chake itakuletea shida. Hiyo ni free use. Sasa baada ya kuangalia kazi gani ambazo zina free use na kuelewa vindani kuhusu free use, tupate msingi pia na kuelewa issue nyingine, rights nyingine ambazo anakuwa nazo mmiliki. Mmiliki wa kazi yoyote ya sanaa au ya retail au artistic work yoyote ambayo ana copyright anaweza kufanya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, anaweza kuissue license. Kwa mfano, mimi nina kazi yangu nimeisajili kwa jina la SheriaTalk, lakini nataka kumpa, kuna mtu anataka kuitumia na tumeingia kwenye makubaliano kwamba bwana, mimi nakupa leseni ya kutumia hii kazi yangu. Sasa unavompa leseni ya kutumia kazi yako ndo tunaita license. Kwa hiyo kati ya anayetoa leseni na anayepewa leseni ya kutumia ile kazi wanapaswa kukaa chini na kukubaliana kwamba nakupa kazi yangu uitumie. Kwa hiyo ukikupa hii kazi yangu uitumie, kwa kawaida na sheria inavyotaka lazima ueleze clearly, yani clearly kabisa kwamba nampa kazi yangu atakuwa na haki moja mbili, production, distribution, rental, hizi atakuwa nazo na itakaa kwa muda gani. Usiposhindwa kusema kwamba itakaa kwa muda gani, sisi tutadeem kwamba hii kazi ina limitation. So ni very clear kwenye contract yako ya license ya kazi yoyote ambayo umempa mtu yoyote, uidentify au upambanue na kuweza kuonyesha right vizuri kabisa kwamba hii kazi itatumika hapa mpaka hapa na itatumika kwa muda fulani. Kushindwa kusema muda fulani, sisi hii sheria inakataza hiyo kitu, inataka uweke wazi kwa sababu inatoa vipindi viwili, either umempa mtu exclusive au umempa mtu non exclusive ikiwa na limitation. So sheria inatambua swala la license kwa mtu wa copyright kutoa leseni kwa mtu mwingine kuweza kutumia hiyo kazi, na ni haki ya kimsingi kabisa ambayo inaweza kuwa nayo ya yule ambaye anamiliki kazi hiyo. Pia yule ambaye amepewa license ana haki ya kushtaki kwenye jina lake baada ya mtu yeyote kuiharibu kazi hiyo au kuitumia kazi hiyo kinyume na sheria. So wewe licensee unakuwa na right zote ambazo zinakupa kuprotect ile kazi. Ikitumika sehemu imekuwa ni authorized, distributed, imekuwa illegally produced, imekuwa illegally transferred, imekuwa illegally shared, wewe unaweza ukaseek relief from the court of law. And remember, the court of law is not your mother. You have to knock the door kabla hawajakupa relief. Sasa hiyo ni aspect ya license. Aspect ya pili ni assignment, kwamba mimi naweza nikamuassign mtu kazi yangu, nikatoa kazi yangu kwa mtu aweze kuitumia, lakini itakuwa subject to limitation na condition kadhaa. Kwa mfano, nakupa bwana kazi yangu itumie, lakini kazi yangu hauna right ya kudistribute, unatakiwa kucomply na hicho nitachokwambia. Kwa hiyo kukupa kazi yangu assignment kutakuwa iko based pia na mkataba ambao tutaingia kati ya sisi watu wawili, kati ya assigner na assignee. Issue ya tatu ya msingi ambao unakuwa nayo pia ni right ya kutransfer. Una haki pia ya kutransfer kazi yako kupeleka kwa mtu mwingine, kumpa mtu yeyote ambao unataka au una intend kumpa. Sheria imekupa hivyo. Everything ambacho mtakifanya kinatakiwa kipende na contract ambacho mtashare nyinyi wawili, na hiyo contract must be well equipped, crafted and designed to cover all gaps to avoid unnecessary quarrels and dispute ambazo zinaweza zikapelekea watu kufikishana mbele ya ubao wa mahakama na kuleta chaos ambayo ilikuwa inaweza kuwa solved kirahisi kabisa kwa uwepo tu wa mkataba mzuri. Ni better kabla hujafanya kitu chochote, either license, assignment, transfer, basi make sure una competent qualified lawyer ambako yuko authorized to draw instrument zozote za kimikataba ikiwemo contract, NDA, non-disclosure agreement, memorandum na vingine ambavyo vitakuwa vinapelekea makubaliano juu ya kazi yenu husika. Sasa baada ya kuangalia kwa undani vitu vitatu ambavyo vivyo anaweza kuvifanya mmiliki wa kazi, tuje kuangalia haki ambayo anakuwa nayo producer aliyerekodi labda sound au music, tunaweza tukasema hivi. Producer ambaye amerekodi sound au music, ukisoma hii sheria inampa haki yeye kumauthorize mtu mwingine yeyote. Kwa mfano producer ametengeneza beat ya wimbo, sheria inampa yeye haki kumauthorize mtu yeyote mwingine kutumia beat hiyo, kuisambaza beat hiyo na kuweza kuifanyia vingine vyote anavyotaka. Kwa hiyo sheria imempa producer haki hiyo ya kimsingi. Tushazisikia kesi nyingi za maproducer kwamba msanii ana claim kwamba producer fulani ametumia beat, amempa mtu fulani hivi na hivi. Sheria ina protect kwa sehemu moja au nyingine producer ambaye amerekodi hiyo kitu, haki yake ya kuweza kufanya hivyo. Lakini inatoa precaution moja ambayo inatakiwa izingatiwe. In case distribution au production yoyote au reproduction au transfer yoyote ya hiyo beat kwenda kwa mtu mwingine ikaleta monetary value gain yoyote, basi producer anapaswa kushare hiyo value na mtu mwingine ambao wameshare kwenye kutengeneza hiyo kazi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu pia kukizungumzia na kukieleza ni kwamba unapokuwa umeingiza makubaliano na mtu yoyote kutumia kazi yako, na huyu mtu mkakubaliana kwamba tumia kazi yangu kwa kipindi cha miaka 20, alafu mimi utakuwa unanilipa milioni 10. Lakini akaja kugundua kwamba wewe ulimwambia kwamba unaenda kuidistribute ile kazi na utapewa milioni 40, lakini yeye akaja kugundua kwamba ile kazi wewe unaidistribute na unapewa milioni 300. Amount ni kubwa zaidi ya wewe uliomwambia. Huyu mtu ana haki ya kuja chini na kurevoke ile right alokupa na kukaa chini mkaweza kusettle kupeana hela iliyosalia. Sasa unatakiwa ujue kwamba unapompa mtu kazi uweze kumonitor progress, kila alichoongea ni sahihi. Na ikiwa kazi hiyo utagundua hicho kitu kwamba alichokuambia anakulipa ni unproportional na kile ambacho kina uhalisia, ndani ya miaka 2 hadi 5 utakuwa na haki ya ku alter au kuchange contract yoyote. Lakini ikipita hiyo miaka hautakuwa na hiyo right, utakuwa umesleep on your right na nobody will wake up when you sleep on your right. Utakuwa umepoteza haki yako ya kimsingi. Sasa baada ya kuweza kutambua haki miliki ni nini, kitu gani kinakuwa protected, ownership inakuwaje, duration inakuwaje, right ni zipi, transfer zinakuwaje, assignment zinakuwaje. Sasa tunakuja kwenye kipengele muhimu sana, sanction. Sasa hapa ni sehemu ambayo kwamba imetokea mimi namiliki kazi yangu na kazi yangu imetumika. Mfano kesi ya mabwana wakubwa ambayo tulikuwa tumeizungumzia. Ikiwa una kazi yako na kazi yako imetumika, unapata relief kwa njia ya kufika mahakamani. Na ukienda mahakamani unaweza kuomba mahakama ikupe vitu kadhaa. Kwanza unaweza kuomba mahakama istop, ikakupa wewe stop order, zuio kwamba yule mtu asiendelee kuitumia tena ile kazi yako mpaka mata itapokuwa determined katika finality na kuweza kujua nani yuko sahihi nani. Kwa hiyo kwa kifupi utapata lungu la mahakama la stop order la kumzuia mtu yoyote ambaye anaharibu kazi yako au anaitumia kazi yako bila ya wewe kupata faida, kinyume au wewe haujamuauthorize. Kitu kingine unaweza kuomba mahakama ni payment of damage, ulipwe fidia madhara yaliyotokea kupitia kwenye kazi yako. Sasa madhara unaweza kupata specific, general, ukalipwa fidia kupitia madhara ambayo umeyapata. Hii ndio tuliweza kuona watu walimake huge amount of money kupitia fidia ambayo wameipata, ni kwa sababu walienda mahakamani. Pia sheria inampa nafasi ikiwa mtu ameweza kuitumia kazi yako na akaweza kwa mfano amechukua kazi yako, then baada ya kutumia kazi yako akajenga magorofa, inatoa nafasi ya wewe kuseize yale magorofa, kuyachukua object zikiwa ni fruit ya kazi yako. Kwa hiyo inakupa nafasi ya wewe kuattach vile vitu vyake na kuvichukua kwa sababu vimetokana na matunda ya kazi yako ya kibunifu ambao wewe umeitengeneza. Lakini pia inakupa nafasi ikiwa wewe ni mtengenezaji wa wimbo au msanii, umetengeneza filamu yako, lakini kuna mtu anaziproduce illegal, inakupa nafasi ya wewe kwenda kudestroy zile kazi ambazo zimekutwa kwa yule mtu illegal na kuziharibu zote na kukupa wewe nafasi ya kuwa kwenye sehemu salama. Maana yake ni nini? Usipoziharibu zile kazi, anaweza possibility ya kubaki ya yeye kuziuza. So hii ni nafasi ambayo inakupa wewe haki yako ya kuendelea kulindwa. Nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara, copyright ni kitu cha msingi sana kimiliki kwa watu, wasanii, Wa kazi za sanaa wote. Ni kitu cha msingi wao ku wake up from deep, ambao wapo kwenye usingizi mzito, na kuweza kukaa chini commit with qualified lawyer au authorized person yoyote ambao wanaweza wakawaelimisha na wakawapa haki zao za kimsingi na kuweza kujua umuhimu wao na kitu wanachotakiwa kufanya na kusajili. Ni kusajili ni rahisi sana. Ukimpata mtu ambaye yuko qualified lawyer, advocate yoyote anaweza kukusaidia ukasajili COSOTA na ukakaa kwenye mwamvuli mzuri. Muda mchache, muda sio mrefu sana tumesikia watu wakimake money, ni haki yao ya kimsingi. All over the world kumekuwa na kesi za kumake money. Tumeona issue za copyright za Pharrell zilimkuta kwa sababu ya hiyo kitu. Pia tumekuwa tukisikia vitu vingi sana watu vikiwakuta, kwa sababu sio kwamba haya mambo yako Ulaya tu, no. Hata Tanzania yapo. Swala ni wewe kuamka na kuweza kujua haki zako za kimsingi. Kwa leo tuweze kuishia hapo kuhusu haki zote za copyright. In case kuna swali lolote, unaruhusiwa kuweka comment yako na litajibiwa effectively na utapata majibu yote kuhusu copyright. See you next time, tukutane tena kwenye SNS.